Mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wamekuwa wakihoji sana kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na kikosi hicho, akiwemo Maybin Kalengo ambaye haonekani mara nyingi kuweza kupangwa kwenye baadhi ya michezo ambayo mpaka sasa Young Africans tayari imeshakwisha kuicheza. Lakini mwingine ni Walcott, namzungumzia Issa Bigirimana ambaye mashabiki pamoja na wapenzi wamekuwa wakihoji sana kuhusiana na wachezaji hao kutokupangwa ama kutokuonekana kwenye kikosi cha kwanza. Kunani Patrick Sibomana ambaye ameendelea kuwa gumzo na kuzungumziwa sana. Mshambuliaji huyu kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ametoa ahadi ambayo hii ni kwenda kwa mashabiki kwa ajili ya kuweza kuwaondoa hofu kwenye mchezo ambao wataocheza wa kimataifa. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kwa wakati. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu ni ruksa kabisa. Lakini pia inawezekana unajiuliza ni wapi wa kuweza kukuza biashara yako ama kutangaza biashara yako na hujui ni utapata wapi majibu. Jibu liko hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie tukupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Kupitia hapo tunaweza kufanya mawasiliano na tukafanya biashara ambayo itakuwa na faida kwa pande zote mbili, kwako lakini hata kwetu pia. Dingi yuko hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba email zote zinajibiwa kwa uzuri zaidi. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, kiungo mshambuliaji machachari ambaye anatajwa sana sasa hivi kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga na tayari ameanza kuonekana kuwa ni tegemeo sana kwenye kikosi cha kwanza. Namzungumzia Mnyarwanda Patrick Sibomana maarufu kama Papi tunavyomfahamu, lakini pia ameondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuahidi ushindi katika mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers. Mnyarwanda huyo ambaye ndiye mfungaji wa bao la kusawazisha la Young Africans ambaye alifunga kwa mkwaju wa penati alitoa kauli hiyo mara baada ya mchezo ulivyomalizika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tayari ameshatoa ahadi kwenda kwa mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo ya Young. Timu hizo ambazo zinatarajiwa kuweza kurudiana kati Agosti 23 hadi Agosti 25, kwa maana ya kwamba katikati hapo mchezo utachezwa kati ya Township Rollers ambao sasa watakuwa ni wenyeji kwenye mchezo huo pale nchini Botswana, watawakaribisha Young Africans, na hiyo ni mara baada ya timu hizo kutoka sare ya bao 1-1 kwenye mchezo wa awali jijini Dar es Salaam. Amezungumza Sibomana, amesema kuwa wanayanga wasiogopeshwe na matokeo walioyapata nyumbani, huku akiahidi kupata matokeo mazuri ugenini. Sibomana amesema kuwa katika mchezo huo kama wangekuwa makini wangefunga mabao zaidi ya mawili kutokana na nafasi walizozitengeneza na kushindwa kuzitumia vyema katika kufunga mabao. Lakini pia ameongeza kuwa kwa sasa ana imani kocha wao Mkongomani Mwinyi Zahera ameona makosa ambayo atayafanyia kazi ili kabla ya mchezo huo kupata matokeo, ili waweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Na mnukuu anasema hivi: lolote linaweza kutokea katika kuelekea mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Rollers. Kikubwa sisi tunaingia uwanjani kwa ajili ya kupata ushindi pekee ambacho ndio kitu cha umuhimu. Wapinzani sio wabaya sana, lakini wanafunguka kutokana na ubora wa timu yetu, na kikubwa sisi tunakwenda Botswana kufuata ushindi. Anasema na hilo linawezekana. Huyo ni Patrick Sibomana Papi ambaye ametoa ahadi hiyo ama amewaahidi wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa kumekuwa na maoni tofauti tofauti kupitia kwenye Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuzichapisha ama zimeendelea kukufikia popote pale ambapo unakwepo. Kwa haraka haraka tu wacha nipitie baadhi ya wale ambao wameweza kutuandikia. Boniface Andrew anasema kwamba kwa nini Walcott hachezi, mnaniangusha. Patrick Sibomana acheze 11 na Issa Bigirimana acheze 7 au Kalengo acheze 10. Huyo ni Boniface Andrew, maoni yake. Samuel Simon anasema kwamba napata shida sana kuwaona wachezaji ambao wanaweza kutengeneza safu wakilazimishwa kuwa kikosi kingine Hafai. Kila mchezaji ana namba yake, lakini wanapangwa vingine. Ni maoni ya Samuel Simon. Edgar Ndoleki anasema kocha wetu Zahera anatuzingua, yeye anajua kabisa Isa Bigirimana anacheza 7 na Sibomana 11, lakini yeye anachokifanya hatukijui. Haya, Ali Lesi ameandika maoni yake hapa, anasema kwamba kuna haja ya kuchunguza mambo ndani ya klabu ya Yanga. Tatizo liko wapi? Nani ni kiini cha tatizo na jitihada zipi zimechukuliwa na uongozi kutatua tatizo mpaka hivi sasa? Uongozi unafanya nini? Hili ni doa kwa uongozi mpya au kuna mbinu chafu na hujuma kutoka kwenye mtandao mkubwa wa maadui wa Yanga walio ndani na nje na wenye nguvu serikalini? Wana Yanga sasa wakati wa kuamka na kuinusuru hali hii. Haya, wa mwisho kwa sasa Willy Paul Magoge anasema kwamba alitupia bana. Sawa, hayo ni baadhi tu ya maoni kupitia kwenye kurasa yetu ama kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapo Voice Kitaa TV. Andika pia maoni yako, alafu nikitakapopata nafasi basi nitapitia na nitayasoma kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia juu ya chochote ambacho utakuwa unaweza kukifuatilia. Baki na sisi kwa kusubscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu popote pale ambapo wewe utakwepo. Karibu sana uweze kutangaza biashara yako na kukuza biashara kwa bei nafuu zaidi. Tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com na kutakia wakati mwema. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.